And in terms of teams, I don't know if I really have a team.
No teams.
I don't know if I should say that because I know how Tanzanians take sports very seriously. Lakini I do pay attention to other leagues outside, and I am a Manchester United fan. Yeah. Hi guys. Asanteni sana for being here. Kwanza, let me just say thank you. And I'm just really, really excited for this new journey ambayo nimeanza na Playmaster Bet. To be the face of this brand is going to be a very, very exciting journey. And I can't wait for all of you to see what we have in store for each and every single one of you. Kwa hiyo niko excited sana. And nashukuru pia Playmaster for this collaboration. They have a lot of great ideas, and I think kwamba tutafanya mambo mengi, a lot of really, really great things together. So I'm really excited, and I just want to say thank you to PMBet, and yeah, that's it. Thank you. Okay, kwani wewe unaonaje kwanza?
Nataka uniambie sasa.
Lazima kuwa balozi wa company kama Playmaster, lazima uwe na technicalities in the field. So that's all I'm going to say.
Kwa hiyo unacheza chezaga michezo ya betting?
Yes, ndio.
Hmm?
Yeah, ndio.
Kweli? Mama anakuruhusu kufanya hivyo?
Nimeshafikisha miaka 21.
Aha. Kwa hiyo mama uko sawa na
Once in a while. Yeah, yuko sawa.
okay.
So unaona tunafanya kazi pamoja, yupo hapa na mimi leo. Kwa hiyo she's very cool with it.
Sawa.
Yeah.
Watu wategemea nini sasa kutoka kwa Abigail? Unaenda kuanza safari yako mpya. Kuna vijana wengi ambao wana umri kama wa kwako, wanatamani pia kuingia kwenye michezo hii ya betting kwa mara ya kwanza, kwa sababu wamemwona Abby na wanapenda kile ambacho wanakifanya kila siku. Nini ambacho utaenda kukifanya mbele yao? Wategemee kuona kitu gani kipya kutoka kwa Abby Chams kupitia PMBet?
Yeah, like I said, we have a lot of great ideas and how we're going to collaborate, jinsi ambavyo tutakuwa tuna collaborate. Kwa hiyo ni watu ku stay tuned tu kwenye my Instagram pages, my social media, lakini pia kwenye website za PMBet, kama alivyosema www.pmbet.co.tz, for all the updates. Sitaki kusema sana, but we definitely have some great things in store for everybody.
Swali lingine? Karibu.
Asante. I hope utanisikia nani mic.
Yes.
Ni kama umeshift, watu wamekuzoea kwenye muziki, sasa wanakuona kwenye michezo. Natamani kujua kwa Tanzania, hata nje ya Tanzania, kuna timu gani ambazo wewe huwa unazishabikia na pengine ukaweka kitu kwa maana kwamba unaamini timu zako zinaweza zikasaidia watu kuchota mkwanja kupitia PMBet?
Don't pick any teams. No teams.
Okay, so just to clarify, uliposema sijahamia kutoka kwenye muziki kwenda kwenye sports, lakini I think the best way, namna nzuri kuisema ni collaboration kati ya hizi sekta mbili ambazo zimekuja pamoja. Lakini sijahama, it's just us working together and collaborating. And in terms of teams, I don't know if I really have a team.
No teams.
I don't know if I should say that because I know how Tanzanians take sports very seriously. Lakini I do pay attention to other leagues outside, and I am a Manchester United fan. Yeah.
Perfect.
Karibu.
Mimi na swali kwa Abby Chams, ningependa kufahamu mkataba ni wa muda gani na thamani yake, lakini kingine ningependa kufahamu hii ni deal yako ya ngapi toka umeanza kazi ya usanii kupata ubalozi?
Confidential.
Okay. So in terms of the term, I believe that's confidential. Sijui kama I can say that right now. But it is for a good amount of time, let me say that. Now, in terms of deals, sijui kama naweza to remember the exact number, lakini I've had a couple. Kwa hiyo, it's nothing new to me. I hope that answers your question.
Okay, na swali moja. Mimi naitwa Esco, natokea Simulizi na Sauti SNS. Nilikuwa na swali labda kwa uongozi. Before tuliona mkifanya kazi na Rayvanny na Hamisa, lakini leo mnamtambulisha Abby kama balozi mpya. So ningependa kujua kwa upande wa Rayvanny na Hamisa mkataba uliisha, na kwa nini pengine hamjaongeza nao mkataba mkasema leo tumpe Abby? Nini mmekiona special ambacho pengine kule nyuma before kilikuwa hakipo?
Okay,
Kwenye upande wa Hamisa tuko naye bado, pengine labda hiyo umeimiss, eh? Hamisa Mobetto bado tuko naye, ni balozi wetu. Rayvanny of course, mkataba uliishaga. Kuna mkataba uliisha, lakini hatukurenew is because tu kwa sababu tu za kiofisi na nini ambazo siwezi nikaziweka hapa. Lakini tulimalizaga, ila Hamisa bado tuko naye na tunaendelea kufanya naye kazi. And if you say why is Abby Chams, we figured out kwamba Abby Chams is Generation Z. Tunaamini kuna watu wengi ambao wana, kwa sababu yeye ametoka kwenye mziki si muda mrefu sana na amekuwa mkubwa na anazidi kuwa mkubwa na safari ndefu. Kwa hivyo PMBet tunataka tukue naye. Umeshaona? We want to grow with her. Tunataka tukue naye, lakini pia kwa sababu tunajua kwa atatuletea watu wapya pia wa age yake ambao wanakuja, najua ni wengi wanamfuatilia, umeshaona? Lakini as you see, she's very presentable, she can speak, she's very intelligent. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumeviangalia na sisi tunaamini kwamba she is our future kwenye PMBet and she will bring watu ambao wako kwenye age yake na tutakuwa nao pia, au sio? Na sisi tunasema tuna entertainment. Unajua unapokuja kwenye website ya PMBet, there's a lot of entertainment going there. So we entertain these people. Wanapokuja pale kuna vitu vingi wataweza kuburudika. Ndio maana tunasema kwamba uje na sisi tuku entertain kupitia pmbet.co.tz. Asante, nafikiri nitakuwa nimejibu swali lako.
Swali la mwisho.
Swali la mwisho liko hapa. Naitwa Dauda kutokea PMTV. Swali langu pia nalielekeza kwa mabosi wa PMBet. Sisi nafikiri tupo kwenye online, tunakutana sana na Abi, mara nyingi tunamuita mtoto wa kishua kutokana na mziki wake na alivyo. Sasa tumesikia kampuni na ofisi sehemu nyingi, vijijini, sio wapi, sijui atakuwa tayari kwenda huko kuwapa washindi zawadi.
Ah, kwa nini sio tayari? Lazima tutakwenda.
Kwa kweli siwezi ku disclose sana kwenye contract, lakini yani mpaka unaona amekubali kusign contract, maanake vitu hivi vyote anavijua na yuko tayari kupambana navyo. Kama ni kwenda Simiyu huko tunaenda kupeleka zawadi ya gari, ataenda kupeleka na kwenda kukabidhi gari. Kama tunaenda sijui wapi huko ndani ndani huko tutaenda kukabidhi. Yuko tayari kwa chochote na ndio maana amekubali kufanya kazi na sisi.
Answer it as well.
Labda kuongezea hapo ningesema watu wana hamu sana ya kumuona live. Unajua ukienda Simiyu, Katavi, Sumbawanga, watu wanakuwa wanaangalia tu kwenye mtandao, huyu Abby Chams leo kaimba, lakini ndo opportunity yao sasa kwenda kukutana naye live sasa. Kwa hiyo kwetu sisi ni opportunity na kwake pia itakuwa opportunity kukutana na fans wake huko. Sipendi kusema vijijini kwa sababu ni Tanzania. Karibu sana.
Well, kutokana na maombi naomba niongeze swali moja la upendeleo kutoka kwa waandishi.
Habarini jamani, naitwa Mr. Mohamed kutoka Bongo 24. Kwanza hongera sana Abi, kama alivyotangulia kwa kusema ni kijana mdogo lakini unafanya mambo mazuri kama hiyo. Kidogo ukiwa na mama hapo kidogo unatushtuaga kidogo, waandishi kuna vitu kuuliza lakini hatuna namna kwa sababu wanatutuma hivyo watu kuwafikishia hizi taarifa.
Jamani.
Kipindi kadhaa nyuma hapa alitoa wimbo wa msanii mwenzako Young Lunya Freestyle Session 6. Moja kati ya verse alipita na mstari uliosema mtoto kama Abi unamletaje utoxic. Kidogo na nyuma nyuma mara oh, wewe na Lunya kuna vitu vinaendelea. Utuambie ukweli leo pia kupitia PMBet, ni ushikaji au ushikaji mara mbili?
Okay. Oh my Lord God. Let me answer that. Lunya ni kaka yangu mkubwa. Yeah, wote tumesainiwa Sony Music, ambayo ni record label ambayo I'm under, yeye pia yuko chini yake. Kwa hiyo we're just close, we have that brotherly and sisterly relationship. Yani tuna ule uhusiano wa kaka na dada, like a brother and a sister.
Na ile nyimbo alivyosema mtoto kama Abi unamleteaje toxic, ilikuwa hello, oh, ati hello. Ilikuwa ni like a tease ya nyimbo yake ambayo amenishirikisha mimi, ambayo iko kwenye album yake inaitwa Toxic. Kwa hiyo watu walikuwa hawajui kwa sababu nyimbo ilikuwa bado haijatoka, lakini mkisikiliza ile nyimbo yetu ambayo imetoka just last night, then mtaona ile connection